Mhali gani wapenzi wa Kiswahili, karibuni tuchambue maneno na maana yake. Maneno yetu ya leo ni moja, afueni. Maana ya afueni ni nafuu au ubora au uhai. Mbili, maya. Maya maana yake ni chuki au hasira. Tatu, nzuka. Maana ya nzuka ni tokea. Tokea au imbuka. Nne, maadili. Maana ya maadili ni matendo mema. Matendo mema au wema au uungwana au busara. Tano, sinyaa. Maana ya neno sinyaa ni kosa kuwa na nguvu. Kosa kuwa na nguvu. Sita, vibaka. Vibaka ni vijana wa mitaani au chokora. Saba, hunjahili. Hunjahili maana yake ni hali ya kutokuwa na huruma. Hali ya kutokuwa na huruma au ukatili. Nane, chembe hai. Chembe hai ni chembe zenye uhai mwilini. Chembe zenye uhai mwilini au seli. Tisa, nishati. Nishati ni nguvu za mwili. Nishati ni nguvu za mwili au nguvu za kufanyia kazi. Nguvu za kufanyia kazi. 10, huyabisi wa moyo. Huyabisi wa moyo ni moyo mgumu. Moyo mgumu au ugumu wa moyo. Vilevile ni ujeuri. Ujeuri. 11, kibarango. Kibarango ni mtu mfupi mnene. Mtu mfupi mnene ni kibarango. 12, yaliduru. Yaliduru ni yalizunguka. Yalizunguka. 13, landana. Neno landana maana yake ni fanana. Fanana. Tunaweza sema wasichana wale wanalandana. Maana yake ni wanafanana. 14, pembezoni. Pembezoni ni kando kando. Kando kando au karibu karibu. 15, chefusha. Chefusha maana yake ni chafua roho. Chafua roho au kera. Kera. 16, shake. Shake ni kilio kikali cha ndani kwa ndani. Kilio kikali cha ndani kwa ndani. 17, kilizana. Maana ya kilizana ni sababishiana vilio. Sababishiana vilio. 18, hitimu. Maana ya neno hitimu ni fuzu au faulu. Fuzu au faulu maana yake ni hitimu. 19, pokonya. Kupokonya ni kunyang'anya. Maana ya neno pokonya ni nyang'anya. 20, sajiliwa. Sajiliwa ni andikishwa. Andikishwa au orodheshwa. Orodheshwa. 21, wasifu. Wasifu ni sifa za mtu. Sifa za mtu. 22, tawasifu. Tawasifu ni maelezo kuhusu orodha ya mambo au hali ya mtu. Maelezo kuhusu orodha ya mambo au hali ya mtu. 23, silika. Silika ni hulka na maumbile. Hulka na maumbile pia huitwa tabia au sifa. Tabia au sifa. 24, awali. Awali ni mwanzo au kitambo au kwanza. 25, tuna kisunzi. Kisunzi ni kizunguzungu au Kisulisuli. Kizunguzungu au kisulisuli. 26, kiholela. Kiholela maana yake ni bila mpango au ovyo ovyo. Bila mpango au ovyo ovyo. Kwa mfano, mambo hayo yalitendeka kiholela. Maana yake mambo hayo yalitendeka bila mpango au ovyo ovyo. 27, tuna neno telekeza. Kutelekeza ni kususia. Telekeza ni susia au acha au kataa. Susia, acha au kataa. 28, uchechea. Uchechea ni wingu la mapambazuko. Wingu la mapambazuko tutaliita uchechea. 29, tuna matlai. Neno matlai linamaanisha mashariki. Mashariki. 30, hulka. Hulka ni tabia au maumbile. Tabia au maumbile. Hayo ndiyo maneno yetu mapya ambayo nilikuwa nataka tuchambue maana yake kwa leo. Natumai umesoma maneno mapya na unazidi kujiongezea msamiati wako wa kila siku. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kama umepata ni ya manufaa na ya kuelimisha, tafadhali usisahau kusubscribe kama hujasubscribe. Upende video zangu na furahi unaponitumia jumbe fupi hapo chini. Unaweza pia tumia wengine ambao ungependa wajue misamiati au maneno mapya ya kila siku. Asanteni sana kwa walio subscribe tayari nawapenda sana. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, tuonane katika video ijayo. Kwa heri kwa sasa.